Kunijalia afya njema na kuniwezesha kuwepo tena katika kipindi cha Tuongee na TR Msigwa asubuhi. Tumekuwa tukifanya mwendelezo wa mada hizi tofauti tofauti, lakini mazungumzo yetu ni kama yanajirudia, lakini ni kuonesha tu msisitizo wa kile tunachokifanya na tunachokusudia kukifanya katika kipindi hichi sasa ambacho tunakwenda nacho. Na kuna maneno napenda kuyarudia ili kuonesha msisitizo wa kile tunachofanya na tueleweke zaidi na au tuulizwe zaidi kwa kile tunachokifanya. Ndio dhamira hasa ya Tuongee na TR Msigwa asubuhi ya saa 3 kila siku hadi tarehe 14 Mungu kitufikisha mwezi wa 6. Hapo tutaanza kuleta mabadiliko ya mfumo wa vipindi vyetu, lakini tutaanza rasmi kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Tupo hapa kuzungumzia kile tunachokiamini, kile tunachokijua. Tuko hapa kuzungumzia kitu chetu ambayo ni dawa ya 4A9. Na katika safari ya maisha kila mtu kuna mtu ana ndoto yake, kuna mtu ni mfanyabiashara kwa maana anauza mahindi, kuna anauza machungwa, kuna anauza mtama. Kila mtu Mungu kamjalia mtazamo wake, kazi yake, imani yake kwa kile anachoamini kinaweza kikamsaidia yeye, lakini kikasaidia jamii husika katika safari ya maisha pale alipozaliwa na mwisho wa maisha pale anapofariki. Sisi tuliamini kuwa tunaweza kuleta mabadiliko makubwa au kuchangia mabadiliko makubwa katika mfumo wa utengenezaji wa dawa. Na tulifanya tafiti ya kutosha, kwa maana tulijifunza au tulitafuta kitu ambacho kinaweza kikaleta mapinduzi makubwa kwetu, lakini kikaleta mapinduzi na furaha kwa wenzetu. Ndipo tulipoinuka na dawa ya 4A9. Dawa hii ilizinduliwa Zanzibar. Kipindi hicho bado hakuna sheria ya kuzitambua dawa hizi, na dawa hii ikapelekwa Ifakara, sehemu moja inaitwa Kibaoni. Tulianza pale na takriban na chupa 10 na tukafanikiwa kuteka wilaya zote hizo 4, na tukafanikiwa kuwajulisha raia wa wilaya zote hizo 4 uwepo wa dawa ya 4A9. Na ikawa maarufu sana na watu wengi walifanikiwa sana, na tukaleta mapinduzi kidogo ya kimtazamo kwa kuwa TR Msigwa hakupenda kusema sana kile alichofanya, zikawa zinaruka taarifa au tunarusha taarifa za watu waliotumia dawa hiyo, na asilimia kubwa walifanikiwa. Tatizo likawa ni mitazamo, tatizo likawa ni vipimo. Unajua, mifumo ya utafiti imetofautiana. Wenzetu wa kimagharibi wana mifumo yao ambayo wameweza kufundisha watu wengi duniani na dunia imeamini. Kwa hiyo ndio mifumo salama na ndio mifumo ya kisasa, na hatimaye wanaita ndio mifumo ya kisayansi. Na dawa kama haijapita katika mfumo huo, bado inaonekana dawa yako si ya kisayansi. Ndio maana sisi tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya 5 kwa kusimamia sheria na kuhakikisha sheria ya kusajili dawa za ndani inafanya kazi ipasavyo. Ndipo tulipotumia mwanya huo kuhakikisha dawa yetu inasajiliwa, na baada ya dawa kusajiliwa sasa tutarudi tena kwenye jamii kwa kuwajulisha kuwa dawa ya 4A9 imesajiliwa na tunaweza kusaidiana kwa wale ambao hawajabahatika kupata ajira wakatumia dawa hiyo ili kuweza kujinasua kutoka katika dimbwi la umaskini. Niliwaona marafiki zangu wengi wakiwa mabalozi wazuri wa dawa zinazotoka nje, na wao wakipata pasenti fulani. Wakifanya hivyo maprofesa, wakifanya hivyo madaktari, wakifanya hivyo wafanyabiashara, wakifanya hivyo wadau mbalimbali, kwa kuwa waliona hiyo ndio njia sahihi ya kujiongezea kipato, kuwa wawakilishi wa watoto wa wenzao. Walikuwa hawana jinsi, ni wakati huo ililazimika kufanya hivyo. Lakini sasa itashangaza zaidi kumuona Mtanzania mwenye akili timamu anayo taarifa uwepo wa dawa ya 4A9 yenye uwezo mzuri sana kuimarisha kinga ya mwili, Na kinga zinavyoimarika ndiyo matatizo mengi yanapata jawabu katika mwili wa mwanadamu. Uwepo wa dawa ya 4A9 inaweza ikabadilisha mtazamo wa Watanzania waliokuwa mawakala wa dawa za wengine wakawa mabalozi wazuri wa Watanzania wenzao kwa sababu kuu nyingi tu. Tutazungumza sababu mbili au tatu. Sababu ya kwanza, dawa hii imetengenezwa Tanzania, inatokana na maliasili ya Tanzania, imepimwa kwenye maabara za Tanzania, imesajiliwa Tanzania. Tafsiri yake ni chombo chetu, ni dawa yetu. Ukiona Mtanzania anaacha kutumia kitu chake ambacho ni salama na mamlaka yake imekithibitisha kuwa ni salama, ndio maana ikakisajili, akawa bado ni hodari wa kutumia dawa za nje, tafsiri yake ni mtu ambaye asiyojua thamani ya kujiheshimu na kujithamini, na ni mtu anayependa kuendelea kuwa mtumwa wa kiakili wa mataifa mengine. Watumwa hawa wa kiakili ndio huchangia taifa kutoendelea. Mojawapo ni kuingia mikataba mibovu, mojawapo ni kutothamini vitu vyao, mojawapo ni kutumika vibaya kuliangamiza taifa lao na kuwa vibaraka wa mataifa ya watu wengine. Hili ni jambo baya sana katika safari ya maisha. Wenzetu wenye miko, mataifa yenye miko, mataifa yenye ndoto zao, wakikuona mtu unashabikia taifa lingine, hawaoni tabu kukupoteza katika safari yao ya maisha. Ni sawasawa na watu waliosafiri katika boti moja, mmoja akawa kiroho hayuko na wenzake, hawataona tabu kumdumkiza kwenye maji ili wabaki wale wenye kuamini ndoto hiyo. Na ni mfano mkubwa sana wa Korea. Kama haupo katika mtazamo wa wenzao, hawaoni tabu kukuondoa katika mtazamo huo katika safari hiyo, ili wao wasije wakavurugwa na mtazamo wako. Lazima mtu uwe na ndoto, lazima mtu ujiheshimu, lazima mtu ujue ulipotoka na ulipo na unapoelekea ni wapi. Hili nalo ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Sisi hasa mimi TR Msigwa najizungumzia sana. Kuna vijana wengi wanapita kwenye redio nyingi, kwenye TV nyingi, wanaeleza kile walichojua. Wengine wameenda mbali zaidi, wamekuwa ni mawakala wa madawa ya watu wengine, lakini wakiuza na wakizungumza. Sisi hatufanyi hivyo, sio kama nafasi hiyo hatuioni, sio kama uwezo huo hatuuoni. Ni rahisi zaidi, unaweza kwenda Google ukataka kujua moyo ukausoma vizuri na ukaanza kuzungumza, na baadhi yasiokuwa na uwezo huo wakakuamini wewe ni daktari na watakufata na unaweza ukawasaidia, na wengine wakafanikiwa na wengine wasifanikiwe. Hayo yote tunayaona, ila sisi tunaamini kusema unachojua ni jambo moja, ila kuthibitisha unachosema ndio jambo muhimu zaidi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kubadilisha mtazamo huo, tunakwenda kuthibitisha tunachosema. Ndio maana ukienda kwenye YouTube, asilimia kubwa wanaonitafuta mimi ni watu wanaoona vipindi mbalimbali hasa vya ushuhuda kwenye YouTube, watu wengi walivyofanikiwa baada ya kutumia dawa ya 4A9. Imewajenga imani, imewafanya wanifuatilie kwa muda mrefu na hatimaye waanze kutumia dawa hiyo ya 4A9. Hili ni jambo zuri zaidi. Ndio maana tunasema kuchelewa kufika sio sababu ya kushindwa kufika tunapokwenda. Ndio maana tunaona ni bora turudishe utaratibu wetu ule ule wa kuanza kushawishi, kueleza, kuelimisha na hatimaye watu wakatumia dawa hiyo, na sisi baada ya muda miezi miwili au mitatu kupita kila kijiji, kila kona, kukusanya maoni hayo na maoni hayo kuyaweka duniani ili kudhihirisha kile alichokuwa anasema TR Msigwa ni jambo zuri zaidi na ni njia ambayo watu wengi hawajapita. Dawa nyingi zimebadilishwa Tanzania. Ukitizama hakuna Mtanzania aliyeulizwa ufanisi wa dawa ile na ubora wake na kutokuwa bora kwa dawa ile. Ameshtuka leo kuna dawa fulani ya malaria, kesho kuna dawa fulani ya sukari. Ukimuuliza kwa nini dawa ile ilitumika, kwa nini dawa ile imeshindwa kutatua tatizo hilo, watakwambia tumeleta dawa nyingine nzuri zaidi kuliko ile, pasipo kujua dawa ile ilikuwa na mapungufu gani katika mwili wa mwanadamu.
Sisi haya yote tumeyaona, tumeamua kubadilisha mtazamo ili tuweze kwenda mbele zaidi na kuhakikisha tuna hazina ya ushuhuda ambao utatufanya watu wengi waweze kuamini tunachokifanya kwa kuwaona wenzao wakizungumzia mafanikio walioyapata baada ya kutumia 4A9. Hii ni nukta ya kwanza ambayo ningependa kuizungumza katika kipindi changu cha leo, tuongee asubuhi na TR Msigwa. Lakini kipindi cha pili au mada ya pili au nukta ya pili ni kuzungumzia kuhusu tafiti tunayoendelea nayo ya kupoteza kumbukumbu ya mtu alioathirika au aliyopata maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi kwa mtazamo wao. Kujua tatizo hilo ni moja ya kuondoa wasiwasi katika mwili wako, katika fikira yako. Watu wengi wamekosa faraja katika maisha yao kwa sababu nyingi sana. Mmoja amepata maambukizi, mwingine hajapata. Mmoja akamtukana mwenzake, akamdharau mwenzake, akamtenga mwenzake kwa kumuhisi mwenzake ni malaya zaidi, ni muhuni zaidi, ni mtu asiyostahiki, na hatimaye wakatengana vyumba. Huyu aliotengwa hatakuwa na furaha ndani ya nafsi yake. Ataumia sana. Lakini atatafuta kila njia namna gani furaha ile inarudi ili aweze kuendelea na safari ya maisha yake bila aibu yoyote, bila madhara yoyote, na hatimaye na yeye afurahikie maisha bora. Kuna baadhi ya watu namna hiyo. Kuna baadhi ya watu mwenzake anaugua, anampa ushirikiano wa kutosha, hauwezi kudhani kama kuna tofauti yoyote, na mapenzi yanazidi zaidi kuliko huko alivyokuwa nyuma. Anampenda mwenzake, anamhudumia mwenzake, anamlea mwenzake kwa kila hali ili kuhakikisha mwenzake anapata faraja. Na hili kundi la pili mimi nalipenda zaidi kwa sababu katika safari ya maisha hauwezi kujua kipi kitakutokea na huwezi kumlaumu mtu kwa sababu hakuna mtu anapenda maradhi, hakuna mtu anapenda kudhalilika, hakuna mtu anapenda kukutana na misukosuko ambayo inachafua historia ya maisha yake na historia nzima ya afya yake. Ili tulazimu tuanze kufanya, tujifunze namna gani ya kupoteza mstari unaomtambulisha mtu huyu kuwa ni positive. Tumeanza na dawa nyingi sana, tumeanza na vitu vingi sana. Na kila siku tunaendelea kuongeza nguvu ili tuweze kufanikiwa kuona tunamrejeshea mtu faraja ambayo alikuwa hayupo. Na nilipata mafanikio makubwa kipindi cha kwanza, tuliacha kuzungumzia ugonjwa huu kwa sababu ugonjwa huu unakufanya uendelee kufikiri kwa kina, uendelee kuwaza namna gani unaweza ukamrejeshea mtu faraja iliyokuwa haipo. Kwa maana hiyo unaweza ukafanya vitu vingi vikakuchelewesha kwenda mbele zaidi na ukabaki uko pale kwenye tafiti miaka nenda rudi, mpaka pale Mungu atapokujalia ukafanikiwa kile unachokusudia kufanikiwa. Ndipo tulipoamua kwa maksudi kabisa kutengeneza njia mbili. Njia ya kwanza kuitambulisha 4A9 kwenye magonjwa ya kinga, magonjwa ya sukari, magonjwa madonda ya tumbo na kadhalika. Hii itasaidia kuwafanya watu waamini si swala la VVU tu, hata swala mangine 4A9 ina uwezo mzuri wa kukabiliana nayo na kuwapatia jawabu stahiki. Lakini TR Msigwa akiendelea binafsi kwa wachache kuendelea kutafuta ufumbuzi wa kudumu, namna gani mtu aligundulika na mistari miwili, namna gani mtu atagundulika na mstari mmoja, na hatimaye furaha ndani ya nafsi yake iendelee kuwepo na aamini kuwa yale yaliyosemwa kuwa tatizo hili halipo, halina ufumbuzi, kumbe ufumbuzi upo. Tumeanza kwa dawa ambayo mtu anatumia mara moja, anakaa siku mbili, anatumia tena mara moja, anakaa siku mbili, inapofika wiki anapima, anapopima ananitumia kipimo, tunaweza tukamshauri ni namna gani hafanye ili kuhakikisha mstari ule uendelee kupoteza uhalisia na hatimaye mtu yule afurahikie maisha yake mapya. Lakini jana wakati naendelea na mahesabu yangu nikagundua vitu vichache ambavyo Vitaongeza chachu na nguvu kwa kuhakikisha mtu yule protini zinarudi kwa wingi katika mwili wake na anaimarika vizuri na kuifanya damu yake kuwa nyepesi zaidi na iweze kupoteza uasilia wa mstari wa kwanza na hatimaye aonekane mtu yule ni kuwa hana mistari miwili, ana mstari mmoja. Kwa lugha iliyozoeleka, mtu huyu sasa ni negative baada ya kuwa positive. Wanasayansi wa Kiingereza au wa Kimarekani wenye taaluma hiyo wanadai mwili una kawaida ya kutengeneza kovu. Mwili una kawaida ya kutengeneza kovu na kovu lile huwa haliondoki. Kovu halimaanishi kuwa mtu yule ana tatizo lile lililotokana. Hapana, kovu linamaanisha mtu huyu aliwahi kuugua au aliwahi kupata ajali ya kitu fulani. Kovu si ugonjwa kwa mujibu wa sayansi ya kimagharibi. Lakini kwa mujibu wa uelewa wa Afrika na walio wengi, akiambiwa yeye ni positive kwa maana ana kovu, anachanganyikiwa, anapoteza mwelekeo, matumaini ya kuishi yanapotea, na anahangaika huku na kule pasipo kupata mafanikio aina yoyote yale. Mimi TR Msigwa naamini na kwenda kufanikiwa kwa sababu watu wengi wanaofuatilia utaratibu ambao si wajanja wajanja, hawabadilishi badilishi dawa, wanatumia katika njia ile wanaoelekezwa na TR Msigwa, asilimia kubwa wanapata mafanikio tena ya kutosha. Ndio maana TR Msigwa sijapata aibu tokea nianze tafiti hii, isipokuwa jana niliwahi kupata simu kutoka Iringa, mtu mmoja ananiambia alitumia dozi mbili lakini hakupata mafanikio. Katika mahojiano yangu mimi na yeye nikagundua alikuwa hafuatilii taratibu zilivyo na hatimaye hajapata mafanikio, si kwa kosa la TR Msigwa, ni kwa kuto fata utaratibu na kutokuwa na mrejesho kwa yale anayofanya kwa TR Msigwa. Hili ni jambo limechangia kwa baadhi ya watu kutopata mafanikio. Kwa hiyo tumepata watu wawili mkoani Iringa ambao mtu mmoja alikuwa anawalipia watu wawili dawa kwa kusema aliwapa dozi mbili kwa kutopata mafanikio. Lakini nimuuliza swali dogo tu ambao na ningependa swali hili niwaulize watu wengine ambao labda hawana taarifa hizo au kama wanazo watufahamishe. Nilimuuliza maendeleo yako yakoje kivipimo? Akanambia sijapima. Nikamuuliza ujasiri huo wa kusema hukufanikiwa umeutoa wapi wakati huna vielelezo vinakuthibitishia kusema hivyo? Akanambia siku hizi kupima wanapima kiwango cha virusi lakini muda mrefu mno. Kwa hiyo nikaona bora nikae zangu tu kimya. Kwa hiyo kuna mambo kama haya yanajitokeza ambayo kwa kweli mimi nikigundua mtu ambaye nimemshughulikia au nimemsaidia fikra hakufanikiwa, huwa siwezi kuficha, kwa sababu naamini kwa kiwango tunachokijua kwa msaada tunaotoa kwenye jamii, hatujaona mtu kutoka Marekani wala kutoka China mwenye uwezo huo tuliokuwa nao katika kuwasaidia watu. Kwa mfano, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na virus zaidi ya 500,000. Virus wameshuka mpaka 200,000 mpaka 100,000 na kitu. Uwezo huu ni wengi hawana, na si juhudi za kubeza hata kidogo. Ana kila sababu ya kuheshimu msaada huo na kuthamini msaada huo, lakini hana madhara kwenye ini, hana madhara kwenye figo, hana madhara kwenye mwili wake wote, na kiwango cha virusi kinapungua. Tafsiri yake mtu wa namna hii tumemuondolea dhiki ya kula vidonge ambavyo vinaweza vikaleta madhara ya ini, madhara ya figo, madhara ya kansa ya damu, na akawa kwenye hali ngumu zaidi katika safari ya maisha. Labda nieleze kitu kimoja. Kwa nini siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu, Mungu amweke mahala pema, kama atatupokelea dua yetu hii, huko alipo Brigedia Rupogo, nilimuuliza unafahamu wakati unawaaga watu waliopata maambukizi ya virusi unaleta ukimwi, kwenye kauli yako tulikunukuu unawaambia Watanzania watafute njia nyingine, ikishindikana huko ndio waje wale ARV. Kwa nini hukuwafafanulia kuwa mtu anapokula ARV tafsiri yake Anaacha kinga asili, anakuwa na kinga mbadala. Na ndiyo maana watu wanaoacha kula ARV hutokana na dhiki kubwa na hatimaye hupoteza maisha, kwa sababu ameondoka kwenye kinga asili, sasa amekwenda kwenye kinga mbadala, kwa maana anaishi kwa kinga. Na ile kinga inapoondoka, ukiacha kinga ile unakuwa huna kinachokukinga na hatimaye unapoteza maisha yako. Brigedia Lupogo akanijibu, mwanangu, si kila neno unaweza ukalisema, lakini kama Watanzania watakuwa wamenielewa, niliwaambia watafute ufumbuzi, wakikosa ufumbuzi waje kutumia ARV. Mwisho wa kumnukuu rafiki yangu, mzee wangu, mpiganaji mashuhuri huyu Brigedia Lupogo, katika mazungumzo yetu ya hayo tuliokuwa tukiongea na mzee huyu alikuwa ananipenda sana kiasi kwamba anatoka Mikocheni na VX yake ananifuata Magomeni, tunazungumza. Hata alipohamia Kinondoni, hapa alikuwa anafanya kazi Kinondoni, anawasaidia vijana fulani, aliniita, bwana Msigwa, njoo mwanangu, niko sehemu fulani, kuna vijana anawasaidia saidia. Ni mtu ambaye alikuwa hapendi kujinyanyua, alikuwa ni mtu mwenye kuchunga kauli zake sana, alikuwa ni mtu makini. Kama alikuwa na mapungufu yake na nilikuwa siyajui, lakini mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa namfahamu ni mtu makini, ni mtu mahiri, na mpaka leo nitaendelea kumkumbuka kwa sababu mambo yote tulikuwa tukizungumza mimi na Brigedia na kwenda kuyaona siku hadi siku. Na alinihakikishia, TR Msigwa, dawa yako itasajiliwa, lakini si leo wala kesho, lakini naamini itakwenda kufanikiwa. Na yeye aliniambia wakati anaunda chombo kile cha TACAIDS alipigiwa simu na mzee Mkapa kumtaka aunde chombo hicho, na yeye akamjibu, kauli ya rais ni amri, nitaitekeleza kuunda chombo hicho. Na akaunda chombo hicho cha TACAIDS ambacho ni chombo maalum cha kupambana na virusi vinavyoleta ukimwi kutoka Tanzania. Maelezo haya alinieleza wakati anapigiwa simu na Mkapa na anamueleza afanye hivyo, lakini alinipa picha kubwa sana ambayo siwezi nikaizungumza kwenye vyombo hivi, lakini naamini Tanzania tuna watu mahiri sana, wapiganaji wazuri kwenye kila sekta. Ni baadhi ya watu wachache tu ndio wako makini, lakini mimi na hakika 100% tunakwenda kufanikiwa. Kauli hii nimeianza muda mchache, nina sababu ya kusema tunakwenda kufanikiwa. Na nimezungumza, tulikuwa tunakwenda mpaka miezi mitatu, miezi minne. Sasa hivi tumetengeneza dawa ambayo inatumiwa sasa na mtu mmoja ambaye yuko katika mkoa fulani ambao singependa kutaja, lakini nimeongeza Zanzibar kwa kijana mmoja mdogo, na nimeeleza vitu gani waendelee kutumia kwa muda wa siku 24, kwa maana dawa atamaliza siku 22, alafu siku 2 za mapumziko, lakini siku 8 za kumpa nafasi ajaribu kutafuta kiasi cha pesa cha kwenda kupima na kuniletea jawabu. Tukifanikiwa tutamshukuru Mungu na tutawapongeza waliosaidia mawazo hayo, lakini tutajikusanya bila kutarajia msaada kutoka kwa mtu yoyote kwenda kutengeneza dawa hiyo kwa wingi zaidi, ambayo inaweza ikawasaidia takriban watu 50. Lakini hatutotaka kufanya kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Zamani tunamtarajia mtu mwenyewe aweze kusimamia vipimo yeye mwenyewe. Watoingia kwenye tafiti hii ya pili ambayo nitaidhamini mwenyewe, tutakuwa tunagharamia vipimo wenyewe, lakini tutakuwa na makubaliano ya kisheria ili kuhakikisha tunamlinda mtumiaji, lakini tunajilinda na sisi kuhakikisha tunapata jawabu stahiki na jawabu zuri. Lakini dhamira yake ni kuwa na hoja mbili madhubuti, ni kuwa na mifunguo miwili madhubuti ya kibiashara. Tuna lengo la kupanua wigo la kibiashara kwa kuuza dawa zetu nje ya Tanzania na nje na ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kama vile watoto wenzetu wanavyoleta dawa zao kwetu, na sisi tutafanya hivyo kupeleka dawa zetu kwao, lakini hasa tukihakikisha tunaikamata Afrika vizuri zaidi. Na ndiyo maana tunaanza ziara yetu mkoani Morogoro. Tumeshamtambulisha kijana anaitwa Uwesu, atakuwa chini ya uangalizi wa TR Msigwa.
Katika miezi mitatu kuhakikisha wilaya 4 tumezikamata vizuri zaidi. Kwa maana kila kijiji tumefika, tumehamasisha, tumeelimisha, tumewahudumia, na baada ya hapo kuendelea kufungua mkoa mwingine na mkoa huu ukiendelezwa. Tunasema ushuhuda ule tutakaopata huko ndio tutaweza kuutumia kuwashawishi viongozi waliokuwa kwenye mamlaka, kushawishi jamii ili iendelee kunusurika na maradhi bila kupata madhara yoyote yatokanayo na dawa kwa kutumia dawa yetu ya 4A9. Kwa hiyo ni njia mbili ambazo tunaenda kufanya. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 6 tutakuwa ni mchaka mchaka kweli, hatutopumzika, hatutokaa, tutafanya kazi kwa juhudi na kwa maarifa, kwa kile kile kidogo tulichokuwa nacho, ili tuweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na niliahidi kuna rafiki yangu mmoja nitamuomba msaada huo, lakini tukiona kama hatopendezwa kusaidia watu hawa wa mkoa wa Morogoro wenye kipato cha chini, takriban watu 50 au zaidi ya watu 50, angalau nusu dozi dozi, angalau chupa mbili mbili au chupa tatu kutokana na uwezo wake, lakini kutotuwezesha hakutotufanya tushindwe kulifanya hilo. Tutakwenda nalo kwa namna yoyote ile, ili mradi jambo hilo liweze kutimia. Na baada ya kutimia sasa, tutatafuta kiasi cha kutosha ili tuweze kuzungumza na vyombo vya habari vingi, lakini tukiwa